Unajua sisi ni hazina ya Mungu. Mungu ameinstall vitu ndani yetu, ameviweka ndani yetu, lakini ni jukumu letu sisi kukubaliana navyo pia na kujihusisha na vile vitu ambavyo vitaweza kutuempower katika vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Ikiwa wewe ni mhubiri lakini haujiwekezi katika uhubiri wako, huo uhubiri wako utabaki ndani yako wala hautatoka nje kuwasaidia watu. Ikiwa wewe ni mwimbaji hauwekezi katika uimbaji wako, ule uimbaji wako utabaki ndani yako na utakufa nao, na siku ya mwisho utadaiwa na hautakuwa na effect yote wala matokeo yote katika ufalme wa Mungu, kwa sababu uliwekewa vitu ndani lakini hukuvitumia. Kolosai sura ya 4 mstari wa 17. Mwambieni Arkipo IANGALIE SANA HUDUMA ILE ULIOPEWA KATIKA BWANA UITIMIZE. Huyu ni Arkipo ambaye Paulo alikuwa anatuma ujumbe kwake. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyepokea huduma, lakini mpaka Paulo anamwambia, manake aliona kitu kwake kwamba anacho lakini hakishughulikii. Kuna kitu anacho ndani yake lakini hakiangalii. Alipokuwa anasema kuangalia, alikuwa anamaanisha vitu hivi: ajishughulishe katika hiyo sana. Maana yake kwamba ukiwa una huduma alafu huiangalii sana, hauwezi kuitimiza hata kama iko ndani yako. Kitu hicho hicho Paulo anakisema kwenye Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9. Anaongea kitu ambacho ana practice, anakifanyia kazi. Anasema hivi, nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye ndani yangu kwa nguvu. Anaposema kwamba kwa kadri atendaye kazi kwa nguvu ndani yangu, ni Roho Mtakatifu ambaye tumepewa sisi ili aweze kutusaidia kuweza kufanya zile huduma, kuweza kuzitimiza. Anaongea kitu cha msingi sana. Anasema nami najitahidi. Kuna wakati mwingine unaweza usijisikie kufanya lakini ujitahidi kufanya. Kuna wakati mwingine unaweza ukavunjika moyo lakini ujitahidi kufanya. Unajua Paulo alikuwa ni mtumishi ambaye alikuwa anapitia vitu vingi na alikuwa anaweza kutoa sababu nyingi sana za kutokufanya kile kitu ambacho Mungu alimpatia. Kwa sababu Paulo alikuwa anakamatwa, anapigwa, anafungwa, lakini huyo huyo Paulo anasema kwamba hata katika kufungwa kwake, anasema injili ya Mungu haifungwi. Anasema injili ya Mungu huwezi kuifunga. Najitahidi hata kama nimefungwa niweze kuihubiri ile injili. Mle mle gerezani amefungwa minyororo, lakini bado anaandika nyaraka, lakini bado anahubiri injili, kwa sababu ni mtu ambaye ametambua kitu kilichopo ndani yake na ameamua kukiangalia ili akitimize. Tunaishi katika dunia ambayo ina vitu vingi vya kukatisha tamaa vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Usipokuwa ni mtu wa kujitahidi, utakata tamaa asubuhi na mapema, asubuhi kabisa utakata tamaa, wala hutatamani tena kufanya. Jambo la pili ni kuipa thamani ile huduma ambayo Mungu amekupa. Watu wengi tunazo huduma lakini hatujazipa thamani kama inavyopasa. Kama ungekuwa umeipa thamani huduma kama kazi unayoifanya, ungekuwa huachi kufanya vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kuweza kupiga hatua katika huduma. Ungekuwa haulali, hausinzii wala haupumziki kwa ajili ya ile huduma ambayo Mungu amekupa. Mtu anayefanya kazi kwa bidii, kazi ya mikono, manake ile kazi ameipa uthamani. Pasipo uthamani hauwezi kuwa na bidii. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kusema kwamba huduma yangu haipandi kiwango, lakini kumbe shida sio Mungu, shida ikawa ni wewe, hauiangalii sana. Mtu anayeiangalia sana huduma yake, huyu mtu mwisho ataitimiza